Pana matope.
Mzee Kilinge, sikiliza. Bodi ya ligi walijiridhisha kwamba ule uwanja unaweza kuchezesha.
Hakuna wakaguzi waliosoma. Wale wajasoma, bodi ya ligi hawana elimu ya kukagua uwanja wala nini, kwa sababu kama ingekuwa wana elimu ya kukagua uwanja, bodi ya ligi ingekuwa wanakagua uwanja, wanaruhusu leo uwanja unakuta wanaruhusu leo, baada ya siku tatu unakuta uwanja unafungiwa. Wameshafanya kibao tu viwanja vingi tu, wanaruhusu ndani ya siku mbili, wanachezea mechi tatu, wanafungia tena. Bodi ya ligi hiyo katika ambao watu wanaongoza ambao hawajielewi, hawana vipimo, akili zao wanazijua wenyewe tu, ambao kitu wanachokifanya limradi tu kwamba hapa lazima pachezeke mpira.
Na imani walikagua wakajiridhisha, ndio maana ile siku ya kwanza ulishindwa kuchezesha kwa sababu haukuridhisha. Mara ya pili wamejiridhisha kwamba unaweza kuchezeka mpira mzuri.
Yani tatizo usiangalie maji tu. Unajua we mpira jana ilikuwa unadunda dunda. Mpira jana ilikuwa unadunda dunda. Wewe uliona mpira unadunda hivyo unaenda juu unarudi tena. Uliona jana? Kwa maana hiyo tatizo sio maji. Mimi nilisema, ndugu mwandishi, mimi nilisema toka mwanzo. Tatizo sio maji ule uwanja. Mimi nilisema kitu kimoja, labda nikwambie kitu kimoja. Nilisema kabla bado ule mchezo. Nilisema hivi, ule uwanja ukiacha maji onekausha ule uwanja una matope. Na matope yana usalama kwa mchezaji. Umeelewa vizuri? Na matope yanazuia mchezaji, anamchosha mapema. Na matope mpira huwezi kuchezeka kwa sababu ya matope. Kwa sababu kama ungekuwa na maji walivyokausha, ingekuwa una matope ule, una matope. Yaani ingekuwa safi mpira ungepigika vizuri. Yaani mpira lingechezeka vizuri. Lakini kama shamba la mpunga, uwanja kama ule, kama shamba la mpunga, ukiangalia eti kwa kuwa uwanja wa taasisi ya serikali mnaogopa kuufungia, mnaogopa yani kuto kuchezesha. Hebu acheni hizo TFF, acheni hizo, acheni upuuzi upuuzi kama huo. Ligi namba 6, sijui mnasema namba 6. Ligi mnasema namba 5.
Ndiyo, kwa namba 6.
Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Sasa ile ndio hazi kama shamba la ng'ombe. Yaani wewe Yanga Afrika iliyocheza na Mamelodi wazungu wanaiongelea au wanaiangalia. Leo angalie pale hivi wewe pale tathmini mchambuzi pale. Unaona hata nani Gamondi kasemaje?
Hawezi kuiongelea chochote.
Kasema siwezi kuiongelea chochote katika mechi hii. Na hata huyo mchambuzi mwenyewe anaenda kuongelea nitamwona mtu ajabu. Atachambua kipi? Sasa ikiwa hata kocha anasema hivyo, hata mchambuzi anaambiwa atachambua lipi? Umeelewa vizuri? Wewe utachambua lipi katika ile mechi? Maskini ya Mungu. Utachambua nini?
Mpira umechezeka, mpira umechezeka.
Nani mwenye kosa? Nini? Mpira hujachezeka bwana, ndugu mwandishi, mpira hujachezeka bwana, hata kunipandisha nani tu. Mpira hujachezeka. Wale wahuni, bodi ya ligi wahuni, wamefanya uhuni, wamefanya ukilitimba, wamefanya walichokifanya, ili mradi Yanga apotee. Sasa tupotei baba. Sisi hatupotei. Habari hiyo ndio tunasema. Sisi hatujapotea na kombe tunabeba. We Nguto umetaka kombe tunabeba sisi. We Karia umetaka kombe tunabeba. We Bomanda sijui umetaka kombe tunabeba. Kidau hujataka kombe tunabeba. Mmependa hamjapenda, mmekata FF hapo na majungu majungu yenu na masufuria yenu ambao viongozi kama magumashi magumashi mmejazana ko. Niliwahi kusema mimi. Na refari wao wa magumashi wanakuwa niliwataja. Na akiwemo Elisasi. Je, wewe Elisasi jana hujamuona?
Ndio nataka nikuulize. Kwa hiyo umefika kocha wewe yaani labda sehemu gani ambayo labda hajafanya ile tukio ambalo ulikuwa unataka mwenyewe?
Nani? Elisasi?
Ehe.
Elisasi vitukio vingi tu mimi nilikuwa na yani vingi tu. Kadi unaweza kuona kusema kwamba labda anaweza akaja nazo huku, anakuja nazo upande huu, unaona bana, yani huku unakuta anatoa kadi ovyo ovyo, huku hatoi kadi. Yani kama aliyofanya Ndagije pale, Taifa pale. Huku anatoa kadi, huku hatoi kadi. Huku faulu si faulu anaweka, huku faulu anasema twende. Yaani mimi nilisema hayo, wao marefa wao niliwaozoresha kabisa, nilisema kuna Ndagije, kuna Tatu Malogo, kuna Jonisi ya Rukia, kuna Kayoko, unaona bwana, kuna Elisasi, nilisema hao.